Tanzania, Kenya na Uganda ni nchi tatu ambazo zinatumia ziwa Victoria wote kwa pamoja. Kama unavyofahamu, ziwa Victoria ni ziwa ambalo limepakana na nchi tatu na linakuwa kama kiunganishi cha nchi hizo, kwa sababu jamii tofauti tofauti ambazo zinaishi kuzunguka ziwa hilo hunufaika kutokana na uwepo wa ziwa hilo. Nipo tayari kukupa sifa na historia kidogo ya ziwa Victoria uweze kulifahamu na kujua baadhi ya vitu muhimu kuhusiana na ziwa Victoria. Ziwa hilo kabla kuitwa Victoria lilikuwa na majina tofauti tofauti ambayo yalikuwa yakitolewa na watu ambao walikuwa wanaishi karibu na ziwa hilo. Kumbuka kwamba ziwa hilo limepakana na nchi tatu, hivyo watu kutoka nchi hizo tatu tofauti walikuwa wakilipa ziwa hilo jina au majina tofauti kutokana na lugha, tamaduni la eneo husika. Jamii ambazo zilikuwa zinaishi katika nchi ya Uganda waliipa ziwa hilo jina la Nalubale, huku wakazi wa Kenya wakilipa ziwa hilo jina la Namlolwe, lakini pia wakazi wa Tanzania au Tanganyika kwa muda huo walilipa ziwa hilo jina la Nyanza kwa lugha ya makabila ya Wabantu. Kisha baadaye wakalipa ziwa hilo jina la malkia wa zamani wa Uingereza ambaye jina lake lilikuwa ni Alexandriana Victoria kuanzia mwaka 1837 hadi 1901. Zifuatazo ni sifa chache za ziwa hili, ziwa Victoria, na unatakiwa kufahamu ya kwamba Victoria inakadiriwa kuwa na urefu wa kina kuanzia mita 80 hadi mita 84 ambazo ni sawa na futi 262 hadi futi 276, lakini maeneo mengi yana wastani ya kina cha mita 40 ambazo ni sawa na futi 130. Sifa nyingine ambayo unatakiwa kuifahamu ni kwamba ziwa Victoria limegawanyika katika nchi tatu ambayo ni Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa upande wa Tanzania, ziwa hilo lina ukubwa wa kilomita za mraba 33,700 sawa na asilimia 49 ya ziwa lote. Kwa nchini Uganda, ziwa hilo Victoria lina ukubwa wa kilomita za mraba 31,000 sawa na asilimia 45 ya ziwa lote, na nchini Kenya ziwa hilo lina ukubwa wa kilomita za mraba 4,100 sawa na asilimia 6 ya ziwa lote. Sifa nyingine ya ziwa hili linakadiriwa kuwa na aina zaidi ya 500 wa samaki, japo tafiti zinasema ya kwamba asilimia 40 ya aina zote za samaki ziko mbioni kutoweka kwa sababu tofauti tofauti za kibinadamu, lakini pia sababu zile za asili. Sifa nyingine ni kwamba ziwa hili lina zaidi ya visiwa 100 na kuna baadhi ya visiwa jamii ya watu huishi na visiwa vingine havina makazi ya watu. Ziwa hili ni la kwanza kwa ukubwa barani Afrika na la pili kwa eneo lenye maji baridi duniani baada ya ziwa Superior la Marekani, lakini pia ni la tatu kwa ukubwa katika maziwa yote duniani. Ziwa hili hupokea maji yake kutoka mito mikubwa kama vile mto Kagera na mto Mara. Mbali na hapo, ziwa hili humwaga maji yake katika mto Nile. Kwa habari kama hizi na zingine nzuri, usisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare PMTV ili uweze kuwa kwanza kupata habari za michezo, burudani na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.